Sasa tuangalie majasusi vinara duniani. Richard Sorge anahesabiwa kama jasusi mwerevu zaidi kuliko wote katika karne ya 20. Jasusi huyo Mrusi na mwalimu wa hujuma alifanya kazi dunia nzima kabla na wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Katika shughuli zote alijifanya mwandishi wa habari za kimataifa. Alitembelea sehemu mbalimbali za Ulaya kuangalia uwezekano wa komunisti kuleta vurugu. Wakati wa vita ya pili ya dunia inaanza, alienda nchini Japani na akajifanya mwandishi wa habari kutoka Ujerumani. Ndipo akaanza kupeleka Urusi habari kuhusu silaha na wanajeshi wa Ujerumani na Japani. Pia akaonya kuhusu shambulio la Japani katika bandari ya Pearl, mipango ya Ujerumani kuvamia Urusi na mengine mengi, lakini yote ilikataliwa na Stalin ambaye alikuwa kiongozi wa Urusi enzi hizo. Sorge alikamatwa na Wajapani mwaka 1944 ingawa hakuwahi kukiri kama alikuwa ni jasusi wa Urusi. Alinyongwa muda mfupi baadaye. Warusi hawakuwahi kumpa heshima yake mpaka mwaka 1964 ndipo walipotangazwa kama shujaa. Mata Hari alikuwa mcheza dansi na muuza mwili wa bei kubwa mjini Paris, Ufaransa, ambaye pia alikuwa ni jasusi wa Ujerumani wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Jina lake halisi ni Margaretha Geertruida Zelle. Alizaliwa Uholanzi na alianza kazi za ujasusi baada ya kuwa mfanyakazi wa mahakama akiwakilisha wanasiasa maarufu na wanajeshi wenye vyeo vikubwa. Kazi zake za kimahakama na uraia wake wa Uholanzi, kipindi hiko Uholanzi haikuwa na upande wakati wa vita, ulimfanya kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuwa jasusi, na alipata fursa ya kulala na wanajeshi pamoja na wanasiasa maarufu wa Ufaransa ili kupata siri za kupeleka Ujerumani. Shughuli za Mata Hari zilifikia kikomo mwezi Januari mwaka 1977 wakati wanausalama wa Ufaransa waliponasa mawasiliano kati ya maofisa wa Ujerumani jijini Paris na Berlin, wakikiri kupata taarifa nyingi za kijasusi toka kwa mtu anayeitwa H21. Mata Hari alitambulika na kukamatwa katika moja ya hoteli jijini Paris mwezi wa pili mwaka 1917. Aliuawa Septemba mwaka 1917 kwa kupigwa risasi kwa kosa la ujasusi na hujuma. Jasusi mwingine ni Julius na Ethel Rosenberg. Walikuwa wanandoa wa Kimarekani waliokuwa wanafuata siasa za ukomunisti. Waliuawa mwaka 1953 kwa kosa la kutoa siri kuhusu silaha za nyuklia kwa Urusi, kipindi hicho USSR. Ujasusi waliuanza mwaka 1942 wakati Julius alipewa kazi hiyo na KGB. Alitakiwa kutoa taarifa zote zinazohusu nyuklia kuanzia ramani za mitambo, mabomu, sehemu zilipo wataalam na nyingine nyingi. Taarifa hizo zilisaidia jeshi la Urusi kutungua ndege ya kipelelezi ya Marekani aina ya U-2 mwaka 1960. Alikuwa anasaidiwa na shemeji yake Sergeant David Greenlands aliyesaidia kuandika. Kesi yao ilianza mwaka 1951 na wote wanakuwa na makosa ya kufanya ujasusi na hujuma. Waliuawa kwa kupigwa shoti ya umeme katika gereza la Sing Sing. Hawa walikuwa ni Wamarekani pekee kuuawa kwa ujasusi wakati wa vita baridi. Heydrich Ames alipewa mafunzo na shirika la ujasusi la Marekani CIA kisha kupelekwa Uturuki kuanza kazi mwaka 1985. Alipokuwa Uturuki alitakiwa jipendekeze kwa KGB na Urusi ili wamchukue kisha aanze kutoa siri kwa Wamarekani, lakini haikuwa hivyo.
Alikuwa na shida ya fedha na maisha ya juu, ndipo Urusi walipompatia, kwa hiyo akawa upande wa Urusi. Ames aliweza kupata taarifa za majasusi wa Marekani waliokuwepo KGB na katika jeshi la Urusi, kisha kuzipeleka kwa KGB. Swala hilo lilifanya majasusi 100 wa Marekani kujulikana na wengine 10 kunyongwa. Ames aliweza kukwepa mara mbili kunaswa na CIA, lakini tatizo lilikuwa ni maisha yake ya kifahari na jumba la kifahari alilonunua kwao Marekani na bili kubwa za maongezi ya simu zilizotakiwa kulipwa na CIA. FBI walimkamata mwaka 1994 na kuhukumiwa kifungo cha maisha. Jasusi mwingine ni Giacomo Casanova. Huyu alikuwa ni jasusi wa Venetia, aliandika kitabu kilichoitwa Hadithi ya Maisha Yangu. Kitabu hicho kinaelezea jinsi alivyofanya kazi zake na mahusiano yake ya kimapenzi na wanawake wengi waliokuwa matajiri na wenye ushawishi enzi zake. Kinachojulikana ni kwamba alifanya kazi kama mwanasheria kuanzia mwaka 1774 mpaka mwaka 1782. Alifanya ujasusi kwa ajili ya Venetia. Shughuli zake zilikuwa nzuri, ila alitimuliwa mwaka 1782 kwa kuunga mkono maasi dhidi ya kiongozi mmoja wa jiji hilo. Jasusi mwingine ni Klaus Fuchs, ni mwanafizikia mzaliwa wa Ujerumani, ni kati ya watu wa kwanza kubuni silaha za kisasa na kuanzisha mradi wa kutengeneza bomu la hydrogen. Baada ya kutoka Ujerumani wakati wa utawala wa Nazi, alianza kufanya PhD yake nchini Uingereza ambako alianzisha mradi wa kwanza wa bomu la atomiki. Mwaka 1943 alienda Los Alamos ambako alikuwa mshiriki wa mradi wa Manhattan. Wakati anaishi Uingereza ndipo Warusi walipomshawishi awe mtoa taarifa wao, naye alikubali. Ndiyo maana Warusi walijua mpango wa mabomu wa Uingereza na Marekani mapema zaidi. Mtindo wake wa kutoa taarifa kwa Urusi ilichukua miaka miwili. Walijua kuhusu bomu la hydrogen na kujua Wamarekani wana mabomu mangapi. Alikamatwa na maofisa wa Uingereza mwaka 1946 na kuhukumiwa miaka 14 jela. Hata hivyo, alitumikia miaka miwili tu. Jasusi mwingine ni James Armistead Lafayette. Huyu alikuwa mtumwa chini ya William Armistead wa Virginia. Alipewa ruhusa ya kujitolea jeshini mwaka 1781. Kazi yake ilikuwa kumpeleleza Brigadier Jenerali Benedict Arnold, na taarifa zake zilikuwa muhimu sana zilizosaidia kuyashinda majeshi ya Uingereza katika vita ya Yorktown. Pia ni jasusi wa kwanza wa Marekani mwenye asili ya Afrika. Hakuna mtu wa jamii hiyo aliyewahi kufanya shughuli ya ujasusi kumshinda Lafayette mpaka leo. Jina la kazi ni Black Panther, lakini jina halisi ni Frederick Hubert Duquesne. Alikuwa jasusi wa Ujerumani katika vita zote mbili. Alichukia kitendo cha majeshi ya Uingereza kutesa watoto na kina mama wa Kiboa, ndipo alipogeukia kwenye hujuma na ujasusi. Zaidi alikuwa anatoa taarifa za silaha na mienendo ya majeshi ya ushirika kwa Ujerumani. Kazi yake maarufu zaidi ni ya kulipua na kuzamisha meli iliyoitwa MHS Hampshire mwaka 1916 iliyokuwa inampeleka Kitchener Urusi. Duquesne pia alitengeneza kundi la majasusi 33 ambao walihukumiwa miaka 300 jela. Wajerumani walimpachika jina la Artemis, lakini jina lake halisi la Virginia Hall. Yeye alikuwa ni jasusi wa Marekani aliyefanya kazi maalum miaka 1940 kisha akaenda CIA. Kazi zake zinahusisha kusaidia wanaharakati wa Ufaransa huko Vichy akiwa kama mwandishi wa habari. Alikuwa na mguu mmoja tu, mguu mwingine ulikatwa kutokana na maradhi ya goti. Jasusi mwingine ni Shi Pei Pu. Alikuwa ni mchezaji wa dansi na muuzaji mwili. Alikutana na Mfaransa Bernard Buscotti mwaka 1964. Kipindi hicho Bernard alikuwa mfanyakazi wa ubalozi wa Ufaransa nchini China huku akifundisha Kiingereza. Walianza uhusiano uliodumu kwa miaka 20 na hata kujifanya ana ujauzito, lakini kumbe alinunua mtoto katika hospitali moja. Uhusiano huo ulisababisha Bernard kutoa nyaraka 150 za siri kwa usalama wa taifa wa China kabla ya kurudi Ufaransa miaka 1980. Shi Pei Pu na mtoto wake walikamatwa na kuhukumiwa miaka 6 jela. Waliachiliwa huru baada ya miezi 11. Sidney Reilly ni jasusi mwingine, mtu aliyesababisha kutungwa kwa vitabu na filamu za James Bond. Huyu ni jasusi ambaye aliwahi kuishi kipindi fulani karne ya 20 huku akifanya kazi katika serikali nyingi. Alijulikana kama Ace of Spades. Alikuwa hodari kwa uongo, ulaghai, kujipaisha na kujipachika mavyeo. Kwa hiyo taarifa nyingi kuhusu yeye hazieleweki sana, lakini inajulikana kwamba aliweza kuvuka mipaka ya nchi nyingi kutumia majina ya watu wengine na kufanikiwa kuiba siri nyingi za jeshi, majengo na ramani za ndege. Pia alikuwa mtongozaji maarufu, maana aliweza kupata wake wengi wa maofisa wa jeshi, wanasiasa na wengine maarufu kulala nao, kisha kuchukua siri alizokuwa anazitaka. Kazi yake kubwa alifanya mwaka 1917 ambako aliteuliwa na serikali ya Uingereza aende Urusi kuangusha serikali ya Bolsheviki, lakini ilishindikana. Kisha akafanya jaribio la kumuua Vladimir Lenin, lakini kundi lake lilijulikana, lakini alifanikiwa kutoroka na alitorokea Finland baada ya kutumia jina la Mjerumani mmoja. Alihukumiwa kifo wakati akiwa mafichoni. Mwaka 1925 akadanganywa na dada mmoja kurudi tena Urusi, ndipo alipokamatwa. Ingawa hakuwahi kukiri kuwa yeye ni jasusi, lakini aliuawa kwa kupigwa risasi. Jasusi mwingine ni Nathan Hale. Anahesabika kama jasusi wa kwanza wa Marekani. Nathan Hale alikuwa mwanajeshi ambaye mwaka 1976 alijitolea kwenda kutafuta habari kuhusu maadui. Wakati huo akiwa na miaka 21 alienda mpaka jijini New York nchini Marekani ili kupata habari na majeshi ya Uingereza. Baada ya jiji hilo kutekwa na Uingereza, Nathan alikamatwa. Shughuli za ujasusi hazikuwa rasmi, kwa hiyo akashtakiwa kwa kufanya shughuli za kijeshi kupitia njia ambazo siyo rasmi. Baada ya siku kadhaa akahukumiwa kunyongwa. Kabla ya kunyongwa, alitamka maneno maarufu ya kukumbukwa ambayo, ninasikitika kwamba nina maisha ya kuipa nchi yangu. Maneno hayo na shughuli zake zimemfanya kuwa shujaa wa Marekani mpaka leo hii. Mpaka leo ukienda makao makuu ya shirika la ujasusi la Marekani CIA, utakutana na sanamu yake kabla ya kuingia ndani. Kim Philby alikuwa jasusi wa Uingereza anayeheshimika sana. Alitumwa kwenda Afrika, Hispania, Marekani, Urusi, Uturuki na maeneo mengine ya siri. Lakini wakati wote huo alikuwa pia anafanya kazi ya kupeleka taarifa za kijasusi kwa KGB walioweka kambi yao katika ubalozi wa Urusi nchini Ufaransa. Ilipofika mwaka 1950 alitumwa na serikali ya Uingereza kwenda Washington DC, Marekani kufanya kazi. Kipindi hicho aliiba siri nyingi za silaha, michoro na kuzituma Urusi, Kitu ambacho kilichangia vita ya Korea ambayo mwisho wake kukawa na Korea Kaskazini na Kusini. Uingereza ilishamhisi kama anatumiwa na Urusi na haikuweza kuthibitisha hilo. Kwa hiyo aliendelea kuwa jasusi wa Uingereza mpaka alipokimbilia Urusi mwaka 1963. Aliendelea kufanya shughuli za kijasusi mpaka alipokufa mwaka 1988 ambako alipewa medali na nishani nyingi na serikali ya Urusi.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.